Ai, huyu amekufa kaka ama ni nini? Ah, uko uhai. Nidhani umeaga dunia. Ni kuaga dunia ama ni kwenda matembezi kwa Mungu.
Nasikia tu kamenishikashika.
Ni maunenge ama ni nini?
Sio venye tulikuwa ni huko kwa Fateli.
Eh.
Hiyo safari ilikuwa kubwa sana. Mimi nimechoka kuchoka.
Lakini kaka, mambo ni kanaja huenda yakaja. Guess what?
What?
Ule kukaa alikufanga. Haumjui? Mama Mose, ule kukaa kina Mama Mose.
Sasa unacheka ndivyo uende shimo.
Ai, ugali ya shimo tunakula kaka. Tumeenda kwa kutembea wiki nzima.
Ai. Hata mimi nilikuwa nimeona watu wamekaa sana bila kukufa.
Eh.
Mimi nilikuwa naomba Mungu tu Mungu.
Imagine. Hata hakuna kesha, hakuna kesha.
Najua hata alikuwa amekaa najua hata alikuwa ameboeka. Amekaa hii dunia sana.
Hata ni mzee sana.
Sasa kama mtu ako na ploti kaa 100 hivyo.
Eh, ni kama Subukia yote ni mzima ni yake.
Najua hata mimi kama mimi ni kijana yake naweza enda kuuza 40 by 80.
Hao ni wenye walichukua mali zetu kabla tuzaliwe. Sasa unaona ya dunia huifia duniani.
Na alikuwa na miaka ngapi? Ikisemekana ako na miaka ngapi?
Ya Bible inasema ukifikisha miaka 70 wewe hauna laana. Huyo alikuwa na 69 and a quarter. Kwa hivyo huyo ako na laana. Alibakisha three quarter afikishe miaka 70.
Kwa hivyo hakuwa amefikisha bashishi.
Afikisha nani akampe? Kwa hiyo nao hausikii alikuwa na miaka 69 and a quarter.
Hiyo ni laana. Juu hata huyo mzee venye alikuwa amekula, mimi hata nilikuwa nampea 85.
Na mimi nimepewa tu kama maji yaliyo kwa Ramos. Nimepewa tu hivyo hivyo tu.
Sikuwa nadhania, lakini huyo mzee hata heri aende.
Sasa
Huyo mzee nasikia ni ngati.
kutoka next week ni ugali, ugali matumbo ya shimo.
Hata hakuna kukula nyumbani sasa.
Ai, ai. Siwezi nikapika, naambia madhe tusipike.
Na sasa anazikwa wapi? Anazikwa wapi?
Anazikwa hapa hapa Kirengero.
Hapa Renges.
Ah, umeiva kaka.
Hiyo shimo lazima nitaenda.
Hiyo tunaenda.
Unajua huyo mzee, mimi nilikuwa hata nitaenda hiyo
Hiyo tu. Hebu cheki venye nimekapangia. Haya, Monday tuende tukunywe chai ya saa 4 huko tuki kwa Bahama gwĩtagwo atĩa?
Na tupeleke mboga mbili mbili. Tutengeneze hiyo hama.
Kutengeneza hama. Ah, Tuesday tunakula lunch huko. Wednesday tunakula supper. Thursday ni maombolezi ya mwisho, kupea mtu hekima. Ni hekima ama ni heshima?
Unajua mimi nilikuwa nimeona hatujui tunaenda asubuhi, tunaenda lunch supper.
Oh, na nima, na ni kweli, na ni kweli,
Asubuhi lunch supper. Yaani hata ikiwezekana huwa tukua tunalala huko. Tunaambia sisi ni watu tumeambia tukuje tutahe mai.
na ni kweli.
Sasa na tukilala huko na tuite mapema, kirai mtahe mai. Sisi tunaambia hapana, sisi ngoja sisi tulala kiasi.
Tunafurahia.
Tutakuja kutaha mai githake.
Alafu tunafurahia juu kasapa kameonekana.
Najua mimi hata kitu kinanifurahisha, chakula ni hivi.
Unajua kuna ni nyingi. Jua huyu mama ona kaka, huyu mama analeta mboga, huyu analeta mahindi, zina mixiana, zinakuwa chakula, sisi tunakula.
Sasa hata wakikunyima ya lunch. Lakini mimi nitaambia mamangu asipeleke kitu. Huyo mzee ako na vitu sana.
Kwa nini?
Sasa tunaenda kujaza ikombe ya nini?
Unajua mkono mtupu haulambwi. Ukienda hivyo utapewa chakula kutoka wapi?
Ndivyo nasema ikombe imejaa, zinaenda ziwekwe wapi zingine?
Haijajaa, hawana mahindi, huwa analima ngano. Ngano sio chakula.
Hiyo ngano labda sasa labda tupeleke mahindi waturudishie ngano.
Ngano inahitaji mafuta, mpishi.
Hata in fact huyo mzee anastahili apike chapati.
By the way, unaona siku ingine niliendaga huko, huyo mzee ni mkale, akanipea chapati mkorogo. Huyo hakuwahi kitu. Hapa hakuna afadhali waliendaga. Acha ile tuhandira mianga.
Unapenda tumbo sana. Tumbo tumbo.
Ai tumbo. Kunaambiago tumbo mbele uone mengi.
Sio tumbo, inaambia kwa tembea kwingi kuona mengi, sio tumbo.
Hii tumbo. Oh, huyo ni Mswahili. Naye Mkikuyu akasema mwana mwega ninda. Mwana mwega ninda.
Ai semago hivyo inasemagwa mtoto mzuri ni kitumbo.
Ndoto mzuri.
Tumbo ni tumbo.
Ndoto.
Ndoto nzuri huwa inakuja wakati wa usiku.
Oh, toto. Oh, kiabisi
Ndio.
kivumishi. Ndoto mzuri ni tumbo. Oh, kwa oh, ni ai hapana. Kiambisi cha hivi. Ai, wewe unadanganya kaka.